Yake iko salama, yamliku quta yaumi, ana kadona chake cha ile siku aliyopambanukiwa. Faqad hizat lahu dunya bima fiha, huyo amemiliki dunia na vilivyomo. Kesho ikuhusu. Maneno haya ni ya ajabu, lakini kwa kuwa tuko mbali na Uislamu tunayaona ni ajabu ajabu. Jitahidini, leeni nafsi zenu kuishi siku mliyopewa ni neema kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msijibebeshe maumivu ya mambo yanayokuja, ile hali wakati yanafika mtakuwa mmeshazikwa. Enjoy yourself. Siku yako ya leo itumie vizuri. Utatuzi atafakur. Sisi ni wachache kufikiria, wote tuna macho mamoja, mitizamo tofauti. Unaona kale kanukta cheusi, lakini hauoni neema zilizojaa katika maisha yako. Hivi mnajua kwamba hata wale wenye mabillions of money kule benki wanalalamika? Wanalalamika. Yes. Hivi mnajua yule mnayemwona anapita na V8 hapa hana furaha? Oh, tunatembea na miguu, sasa itakuwaje? Watu wamepiga maisha. Kumbe umepiga maisha, una furaha ya nafsi. As-saadatu fil qalb, furaha ya kweli ipo hapa. Wasaadatu sinaatun wa laysat ata, furaha ya kweli inatengenezwa na fikra zako na namna unavyomfuata Mungu na fikra za kiutume. Furaha haipo katika magari wala nyumba wala nini. Atafakur, hebu tuanze jamani, kidogo kufikiria fikiria tu na maswali ya msingi ya mwanzo ya mwanadamu. Asilatul insani alula, man ana, mimi ni nani? Mbona mimi sio kama mbuzi, ale anywe afanye meeting na wenzake, anasubiri kuchinjwa. Man ana, mimi ni nani? Lakini nani amenileta hapa? Mbona mimi najitambua? Sikuwa najitambua, lakini naelekea wapi? Kwa nini nimeumbwa? Hebu jaribuni kuulizana ulizana maswali haya, huenda itakuwa ni qafza, ni jambo litakalowavusha kutoka kwenye unyama na kufikiria chakula na kujamiana na kulala, mkahama mkawa ni wanadamu wa kweli. Atafakur, anzeni kufikiria fikiria kabla hujalala. Tenga dakika zako 5 10, anza kujitathmini wewe ni nani. Bismillah.